Na mashabiki wengine hapa wa Simba. Dada Agi, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Safi. Leo mnacheza na Mtibwa. Semaji la Simba anasema kwamba hizi ni mechi za kumwagilia moyo. Vipi, mmekuja leo kupata burudani? Hebu tueleze kwa upande wako mechi ya leo itakuwa na burudani ya aina gani?
Kwanza ni mechi ya mwisho home kwa msimu huu, ndo mechi ya mwisho kucheza kwa Mkapa mpaka msimu mwingine, msimu mpya. Kwa hiyo kwa sisi kama unavyojua kwamba tumepoteza ubingwa, lakini tumekuja kwenye mechi zetu, tunahudhuria kwenye mechi zetu. Kikubwa tunakuja kupata furaha kwa sababu mashabiki wa Simba japo tumekosa ubingwa lakini tuna furaha. Na furaha yenyewe ndo kama hii, tunakuja kuangalia timu yetu inapocheza, inatupa burudani uwanjani. Na pia leo usisahau kwamba mchezaji wetu Pascal Wawa ambaye ameitumikia miaka 5 klabu yetu, leo hii anaagwa, leo hii anaondoka kwenye klabu yetu. Hii ndio mechi yake ya mwisho kucheza. Kwa hiyo kwetu sisi wana Simba, of course kwa upande mwingine tumekuja kuona burudani, lakini kwa upande mwingine pia tunahuzunika kwa kuachana na mchezaji ambaye tumekaa naye kwa muda mrefu. Tumekuwepo naye kwenye mafanikio ya ubingwa wa miaka 4, kuingia robo finali mara 3 kwenye mashindano ya CAF tulikuwa naye. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa kweli tunampa heshima yake na tunamheshimu, na leo anatuaga. So ni mechi ya namna hiyo kwetu sisi leo.
Kutakuwa na muda wa CEO wa Simba kupita majukwani na kutoa shukrani zake kwa mashabiki. Nyie mmejipangaje pia kumshangilia na kumsherehekea mtu ambaye anafanya vitu ambavyo vinawafurahisha ndani ya club?
Kwanza mimi nampongeza CEO. CEO amekuwa akifanya kazi kubwa sana kwenye klabu yetu, ameitumikia klabu yetu, amekuwepo kwenye klabu yetu kwa muda, anafanya kazi nzuri tunaona, na sisi tunamfurahia kazi anayofanya. Kwa hiyo kwa muda huu ambao amekuwepo kwenye Simba tunaona mabadiliko makubwa yanafanyika, tunaona kikosi chetu kinafanya kazi kubwa. Kwa hiyo sisi kwa kweli tunampongeza, na leo kama mashabiki tumejipanga kumpokea, tumejipanga kumshangilia na kumtia moyo, kumuonesha kwamba mashabiki wa Simba tuko naye pamoja na tunamsupport kwa kila kitu anachokifanya. Na kwa kweli leo tutaona na tutaona atakapokuwa anapita shangwe la mashabiki kwa ajili ya kumtia moyo na kumuonesha kwamba wana Simba wote tunamsupport na tuko pamoja na yeye.
Wawa anaondoka kwa historia hapa katika uwanja wa Mkapa mara ya mwisho.
Kwa kweli hatujisikii vizuri. Nafikiri kama nimeelewa swali lako, hatujisikii vizuri na wala hatufurahii wao kuondoka, lakini hakuna mchezaji ambaye atadumu Simba milele. Hakuna mchezaji ambaye atakaa Simba misimu yote mpaka anazeeka mpaka hivyo. Kwa hiyo wachezaji wanakuja wanaondoka, ni sawa na vile anakuja makocha wanaondoka. Kwa hiyo sisi kwetu kwa sababu tumekaa naye muda mrefu, leo ni wakati wake na yeye anaondoka. Kwa hiyo tutamwaga kwa huzuni. Pia tunajua tumemfurahia kwa muda mrefu, amefanya kazi kubwa kwenye klabu yetu. Kwa hiyo ni huzuni kwa yeye kuondoka, lakini tunamtakia kila laheri kwa sababu muda wake wa kuondoka umefika. Kama itakavyokuja pia kwa wachezaji wengine, muda wao utafika kuondoka, wataondoka kama hivi. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kabisa kwenye soka na ni vitu ambavyo vinatokea.
Hii ndio ile zawadi tulioambiwa.
Hii ni zawadi, ni zawadi ambayo tumeiandaa mashabiki wa Simba. Unajua mashabiki wa Simba tuna upendo. Ni zawadi iko kwenye bado haijafunguliwa.
Atapewa nani?
Atapewa Wawa, ni zawadi yake ya kumuaga kwenye klabu yetu kwa upendo mkubwa. Kwa miaka 5 ametumikia. Mchezaji wa kigeni kukaa miaka 5 kwenye klabu ni kitu kikubwa sana kwetu sisi mashabiki, tunachukulia kwa uzito. Amefanya kazi kubwa sana, tumeona kazi yake na kwa kweli sisi tunampongeza na hii ndo zawadi ndogo ambayo sisi mashabiki tunayo ambayo tunaweza tukamkabidhi, ikawa kama kumbukumbu yake kwamba alicheza Simba na mashabiki wa Simba pia walimuaga na wakamkumbuka kwa kile ambacho amekifanya kwenye klabu yetu.
Shukrani sana.
Asante sana.